Asante sana Mr. Speaker ya Bunge la Mwananchi ya Jacaranda, Bunge la Mwananchi ya Jacaranda kwa kunipatia hii fursa kwa usiku wa manane. Fursa. Mambo imekuwa mambo kila siku, mambo ya waria. Waria, kwani waria wamekosea mtu nini? Saa hii naongea tu kidogo, alafu naongea kwa kilugha yao watasikia. Mambo ya waria, mambo zinafanyikaga hata unaweza pata ukiwa nchi nyingine, kama ule alikuwa kule Vietnam, si watu waliteta, si watu waliteta sana, si pia hao ni maforeigners, si pia si ni maforeigners. Kwa saa hii inafaa tuheshimu pia hao maforeigners, tusiwatusi sana. Ukiwaambia manake pia Tolbaga nywele sosa mwingine alikuwa na, nani wa, Nuru Okanga alikuwa anasema ati warudi kwao, warudi kwao, na watu wengi wako mawatchman huko wanafanya kwa ria huko. Unataka waende wapi? Unataka waende wapi? Wamama wanafua wanakuja mpaka saa zingine pia mimi hata bibi yangu saa zingine anaenda huko anafua, nikikosa kazi, unataka waende wapi? Inafaa wakuwe equal, waria waende waongee, wakae kivyao, ile heshima itadumu siku zijazo. Na sai
Kama huna bibi, usiku ako na bibi wewe. Kama huna bibi wewe.
kama bibi yangu anafua huko na analeta unga ya katika haya, alela alela nas junub fi kalam indu na naskulu min kinya hina jibu kalam benas pone ni skulu gadin hiya fi zol fi zol fi zol o ma jibu o fi zol fi mara fi mara o ed sokol pam tazol junub betsa junub betsa zol ta junub o mutu na o mutu tio de kalam ta shilingi 10 nas junub na junub ila nazini kwes na junub kwes kanta jibu nas made nas nasi nas nini nas
Nazo siku.
kanta nas mujrim nas jiram min kinya hina nas min kinya hina makwes dezol kanina kanana jainak ana bimutu ana bimutu nas junub fi kalim kalam makwes ta nas junub hina in kinya fi mara ho mutu fi maktaba ta nas junub alela kampia lela ana nas junub Salva Kiir Mayardit, Salva Kiir Mayardit.
So hiyo ni lugha gani unaongea? Hiyo.
Kuna jamaa hii mambo inatuhusu kabisa, hakuna haja mama anatoka anasukumwa kutoka kwa gorofani, na penye tumepewa wa Sudan freedom, hata saa zingine wako mpaka na maklabu yao katika taifa letu la Kenya, mpaka wako na maklabu zao. Saa zingine tunawajoin tukienjoy the night, alafu nyinyi mzazi kujigamba, lakini mtu asichokoze waria. Ukichokoza waria, wachana na waria tafadhali. Waria ni watu wawili labda ndo walichoma hiyo flag, waende wamekuja. Waria wamefanya mpaka nimevaa suti, logo inatambaa,
Sasa mimi ndiye chief whip. Nataka kusema hivi, wale ambao wanaharibia Oria jina, hao watu ndio wabaya, kwa sababu Oria ni wale ambao wako na moyo mzuri. Wameniuzia suti hapa na bei mzuri sana, bei ya chini na bei original.
umepewa ama sio?
Hawa Waria wameleta kazi. Wale makabila mengine ambao wanauza suti hawajaleta kazi, kwa sababu Oria aliona ya kwamba kazi iko, akaweza kupea Omosh. Omosh aweze Kufanya kazi ya advertisement na apate pesa na akapea kina Usiku wa Manane suti pia.
Ah, nilipata.
Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba wale ambao wanakejeli Maoria, wale ambao walifanya hiyo shida walishashikwa na wakawekwa ndani.
Mimi nilipata, siwezi pinga.
Ile makosa Oria wanafanya, wanakaa ngumu kwa wasichana yao, hawataki sisi tuwaoe wasichana wao. Ni ukweli. Haya, Oria huwezi oa msichana yao, na wao wanataka kukula wasichana wetu kisirisiri. Sasa mimi nataka kuambia Oria ndio waendelee kukaa hapa sasa Kenya, ili hiyo uhasama iharibiwe, waruhusu wasichana wao waolewe na Wajaluo na waolewe na Waluya na waolewe na Wakikuyu na waolewe na makabila zote hapa Kenya.
Na usiku wa manane pia.
Hey.
Na usiku wa manane.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hizi vitu wasichana yao inaficha kwa buibui, hizi vitu inafichwa kwa buibui. Sisi tunataka kukagua, sisi tunataka kuangalia. Nataka ni utamu gani iko hapa, sisi tunataka kuonja. Unaweza kula msichana yote, lakini Oria hutawahi kula. Kwa hivyo sisi tunataka waache wasichana wao huru, kwa sababu hao wasichana wao pia wanatamani sisi sana, lakini kwa sababu dini yao ya Kiislamu imewafinya sana, wawezi wakaolewa na sisi.
Anafunika.
Sasa mimi nataka mimi mwenyewe mimi sasa msichana Oria akuje kwangu. Sasa hawataweza kufukuzwa. Ile kelele watu wanasema hapa ati Waoria wafukuzwe, wakiolewa na sisi hawatafukuzwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, msichana Oria ameniona akuje nimuoe, hatafukuzwa. Mimi nataka kuongea mambo ya Sudanese. Ile maajabu walifanya ni kitu mbaya sana, hao nao wafukuzwe. Hao nao walifanya kitu mbaya, hiyo kitu wali mbaya, hao nao hiyo kitu walifanya ni mbaya. Kuua mtu hiyo haifai. Ya mwisho, mambo ya ODM. Wanasema ya kwamba Raila hakuenda Kisii. Raila kazi yake saa hii ni mzee, afai kutembea ovyo ovyo. Ameshapanga parade na kuna wale ambao wanaweza endesha hiyo kazi, na wale ambao wameachiwa hiyo kazi kama Gavana Wanga, Simba Arati nao viongozi wengine waliweza kufanya hiyo kazi na ikawa mzuri sana. Na sisi tunasema ya kwamba ODM ni chama ambayo iko imara. Saa hii waliweza kuteua kijana mdogo kabisa Gen Z ambaye anaitwa Boyd Were, anaenda kupeperusha tikiti ya ODM katika by election pale Kasipul. Na tunaenda kukua na mbunge mdogo sana katika historia ya Kenya kuwakilisha Gen Z. Sisi tunasema ya kwamba hizi by election ambazo zinaenda kufanywa ni ODM itabeba hizo viti, kwa sababu hakuna vile kiti ilikuwa imeshikiliwa na mtu wa ODM alafu ikuje ikashikwa na mtu wa independent. Sisi tunasema ya kwamba chama cha ODM ni chama ambacho kiko imara, na kwa saa hii vile wanaidhinisha miaka 20, tunasema ya kwamba wanajakaranda pia wataenda pale Mombasa waweze kusherehekea miaka 20 ya ODM. Sisi kama wana ODM tuko imara na tunasema ya kwamba tuko nyuma ya kiongozi wetu. Asante sana.